Fatma Bakari Hamisi.
Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, ndugu katibu wa CCM wilaya ya Micheweni, ndugu mwenyekiti wa UWT wa wilaya, ndugu DC, ndugu wageni waalikwa mlioko katika meza kuu, ndugu wajumbe. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo hii tukaa hai na afya tukahudhuria kwenye kikao chetu hichi. Zote neema za Mwenyezi Mungu. Zote neema za Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika dunia. Tumtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mwenyekiti, tunakuomba tufungulie kikao. CCM oye! Nani kama mama? Chama cha Mapinduzi! Asanteni.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Asante.
Tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali.
Noma. Oye! Kina mama tuliohudhuria hapa sote tuwe kimya, kusiwe na kelele, kusiwe na uchafuzi, mambo yote yaende murua. Kwa hiyo uchaguzi ni uchaguzi, tusiwe sie hapa tunachagua kila mwenye riziki yake ndiye atakayejalia Mwenyezi Mungu, amemwandikia ndiye atakayepata. Wana CCM hatuendi hivyo, mwenye kupata basi tuchangie kama pata, mwenye kukosa vile vile ajue kama mimi nimekosa, lakini usisuse. Sote tuwe kitu kimoja, sote tushirikiane, sote tuwape nani CCM. Kwa hivyo natoa nasaha zangu kama mwenyekiti, jamani, CCM haichagui mtu, wala haibagui mtu, sote ni moja. Mwenye kukosa hapa atapata pengine, bado nafasi zipo. Tujitokezeni kina mama kwa wingi, tuchukueni fomu kama inavyotakiwa, lakini hatutaki majungu. Nishapata fulani hakupata ukamwekea choni, hiyo hakuna. CCM ni CCM, hii ni CCM mpya, tena ni CCM mpya. Kwa hiyo natamka rasmi kikao nimekifungua. Namkaribisha, nitamkaribisha DC hapa kutuendelezea na shughuli zetu hizi. Asante.
Micheweni, katibu wa UWT wilaya ya Micheweni, msimamizi mwenzangu wa uchaguzi, katibu wa CCM wilaya ya Micheweni, wajumbe wa secretariat, akina mama wenzangu, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Akina mama oye! Kina mama safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wanawake ayoi! Wanawake ayoi! Wanawake! Wanawake!
Ya Micheweni na viongozi mbalimbali tuliohudhuria hapa, kama alivyoeleza mwenyekiti kwamba leo tumekuja kwa ajili ya kukamilisha ngwe yetu iliyobakia katika wilaya ambayo ni uchaguzi wa madiwani wa UWT. Madiwani oye! Ni imani yangu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili, lakini niseme kwamba Mwenyezi Mungu tayari alishapanga nani achukue nafasi hii, na tuseme tu kwamba hili kalithibitisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hasanu sahihi, na kaeleza kwamba rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf, wino ukisha kuandika ukisha kukauka itabaki kuwa ni kumbukumbu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaingia katika uchaguzi, tuwe na roho safi, tuone kwamba sisi ni wanawake, atakayepata ni mwanamke mwenzetu, na atakayepata ndiye ambaye atasimamia kuipeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi 2020. Niwaombe sana, katika uchaguzi kunakuwa watu wanashirikiana katika kupiga kampeni. Sasa hivi tuseme tu kwamba tutakuwa na kundi la Chama cha Mapinduzi na hatutokuwa na kundi la mtu fulani. Wanawake oye! Akina mama safi! Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru akina mama wenzangu, kwa sababu sisi kama tulivyosema ni jeshi kubwa, lakini ni chachu ya kuleta maendeleo. Kwa maana hiyo tuna kazi kubwa ambayo imetukabili kuanzia tarehe 26 mwezi wa 8 2020. Lazima tushirikiane, lazima tushikamane na tuone kwamba hili ni la kwetu, na akina mama ndio ambao tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunasimamia kutekeleza wajibu wetu ili kuhakikisha kwamba nafasi zote zinakamatwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Kama tunavyoelewa kwamba leo tumekuja hapa kwa ajili ya uchaguzi huu. Katibu kaeleza hapa kwamba wajumbe wote ni 106, walioko hadi kufikia sasa hivi walioripoti ni 76 na waliokuwa hawajahudhuria ni 24. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mujibu wa utaratibu na katiba, kikao ni kora. Na kwa heshima na taadhima, naomba mwenyekiti tuendelee ili kuona kwamba tunautumia muda wetu vizuri sana. Niwaombee kwa wale wagombea, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, mufanikiwe mnachokitaka, na inshallah tumalize uchaguzi huu kwa usalama na amani. Wanawake oye! UWT oye! Kina mama safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu katibu na ndugu DC, nawakaribisha wasimamizi wa uchaguzi huu ili tuendelee na kazi yetu tuliyokusudia hapa.
Kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni zetu za uchaguzi, ndugu wajumbe, karibuni sana katika kufanya kazi hii ya kikatiba ambayo ni ya kutafuta ni nani watakaotuwakilisha kupitia udiwani wa viti maalum wa kina mama wa Chama cha Mapinduzi katika kundi tulilonalo leo. Naomba ni wataje wagombea kwanza ili tuwajue, wakae wa upande wasichanganyike na nyie. Wa kwanza ni ndugu Ramim Sudi Ali.
Ondoka na kiti chako, njoo mbele. Juma Kajembe.
Njoo mbele, kiti kiko
Mbele.
kile kile pale, kile pale.
Sawa.
Na kimoja hicho. Mheshimiwa, hicho kiti kina nani?
CCM oye! Lazima waogope wajumbe watu wabaya. CCM oye! Watano ni ndugu Habiba Juma Hamisi.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Wanne ni ndugu Zainab Salim Kikaya.
Nipo. Kina mama safi.
Watano ni ndugu Wahida Musa Maulidi. Wa sita ni ndugu Raya Hassan Mbwana.
Chukua kiti chako, chukua kiti chako, njoo mbele.
Kina mama oye.
CCM oye! Ya madiwani wa viti maalum katika halmashauri yetu ya wilaya ya Micheweni. Sasa kwa vile halmashauri ya wilaya ya Micheweni inazo wadi 8 za serikali ambazo tunazitafuta sasa katika kupata madiwani wa kutuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mkutano huu ulilazimika kuchagua madiwani watatu kati ya hawa, lakini tumeelekezwa na chama kwamba badala ya kuchagua watatu sasa tutachagua madiwani wanne kati ya hawa tulionao. Kwa hivyo basi, katika hili kura yetu itakuwa ni hii. Kila mmoja atakuwa karatasi ya kura hii hapa, ina picha na majina yao, itakuwa haibabaishi. Kubwa unalotakiwa kati ya hili uchague watu wanne. Ukichagua chini ya wanne, kura hiyo imeharibika. Ukichagua zaidi ya wanne, kura hiyo imeharibika. Lakini hata usipochagua, kura hiyo pia imeharibika. Kwa hiyo tujitahidi, naomba hili tuliweke kwenye vichwa vyetu kwamba tunaotakiwa kuchagua ni wangapi? Wanne. Hapa mbele katika sanduku tutakalo eko ndipo tutarekebisha. Baada ya wagombea kujieleza, hilo zoezi tutalifanya. Mshindi ni uchaguzi wa kuvisaidia vikao vya uchujaji na uteuzi. Maoni yenu nyinyi mnavyodhani kwamba fulani ndiye tusaidia, lakini pengine baada ya hapa pasiwe na tashtiti na inda, mie ndio hivyo tena. Hapana, hujajijua. Pengine hiyo tashtiti yako na inda ndio itakao kufanya usichaguliwe na vikao, lakini pengine hatuwezi jua, pengine mfuko wako ulinona vizuri, pengine ulipata kura hizo kwa hila na ujanja. Si hayo tu, pengine ulizo wa wilaya kwamba kwa mujibu wa kanuni tunatakiwa mara baada ya zoezi hili uitishe kikao na uwaite wote wagombea hawa, lengo likiwa ni moja, ni kuvunja makundi yao walionayo. Wako wangapi? 7. Kwa hiyo kama hapo 7, maana yake kila mtu katika wajumbe hapa, kila mtu atachagua wa kwake anayempenda. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, baadaye sasa warejeshwe kwenye meza moja na waambiwe makundi yote basi, huku tukizingatia baada ya hapa kwenye wadi. Kwa hiyo DC katukumbusha hapa, tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo baada ya hapo tunatakiwa tuvunje makundi ili tuendelee na taratibu. Mara baada ya nasaha hizo sasa, Niwaombe wagombea nyote mtoke nje, tutaita mmoja mmoja ili kuendelea na utaratibu wa kuwaomba kura wajumbe hawa.
CCM oye! CCM oye! Kina mama safi! Wanawake maendeleo oye! Nilosimama hapa kama mlivyotambulishwa, naitwa Ramim Sudi Ali, natokea jimbo la Konde na nia nafasi ya udiwani kupitia jimbo la Konde kwa viti maalum. Kwa hiyo kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, ndugu wajumbe mlioko meza kubwa na mlioko mbele yangu, naomba kura zenu ili niweze kusimamia changamoto zilizopo katika majimbo yetu yaliyopo katika wilaya yetu ya Micheweni. Naombeni mnipe majukumu ili niweze kuyasimamia kwa pamoja insha Allah. CCM oye!
CCM oye! Kina mama safi! Kina mama oye oye! Juu Chama cha Mapinduzi! Mimi niliyesimama hapa naitwa Maria Juma Kajembe, natokea Makangale, jimbo la Konde, nagombania udiwani wa UWT viti maalumu jimbo la Konde. Wakina mama, wajumbe wenzangu, meza kubwa, na waombeni, naomba kura, kura za ndio. Asanteni.
Juma Hamisi, natoka jimbo la Konde. Nimekuja kwenu wanawake wenzangu kuomba ridhaa zenu. Nilikuja omba mkanipa, nikaendelea kwa muda miaka 5. Nimefanya maendeleo kila aina, nimesimamia halmashauri. Kwa hivyo kina mama, naomba kura zenu mnirudishe tena halmashauri nikasimamie.
Swali
Kala natokea shehia ya Kiungu Mbuyuni. Nadhani wengi mimi si mgeni wa macho yenu, nadhani mnanielewa. Meza kuu, ndugu wajumbe wenzangu, kwa hisani zenu naomba kura zenu mniangalie sana. Ni mtu wa tatu kwenye alfabeti, sijui ni wa nne. Kwa maana hiyo niko chini ya miguu yenu, naomba kura zenu jamani.
wanne mama. Samahani, naomba
Kina mama safi.
Kwa jina naitwa Amda Msomoli, ni diwani mstaafu wa Chama cha Mapinduzi. Narudi tena kuomba kura zenu, meza kubwa, meza ndogo, naomba kura zenu, mchague namba 5.
swali la kwanza.
Akina mama safi, asante. Kwa jina naitwa Raya Hassan Mbwana, nasimama hapa kuwaombeni kura zenu za ndio, kuanzia meza kubwa, wajumbe wenzangu mlioko mbele yenu, naomba nyote kura zenu za ndio.
Langu ni Hadia Hassan Nassor, natoka jimbo la Wingwi. Sina mengi isipokuwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha asubuhi hii kufika hapa. Kwa hiyo meza kubwa na wajumbe wenzangu, naomba kura zenu zote za ndio. Ni mtu wa mwisho, nawaomba unitilie kura niwe mtu wa mwanzo.
Ndugu wagombea, rudini kwenye ukumbi nyote.
Wajumbe. Wajumbe.
Lieke hivi. Sieka gani? Sofia. Ndugu Sofia Mohamed Mzira.
Ndugu Bishara Mohamed Musa, ndugu Mikumbo Fahmi Hassan, ndugu Chumu Kombo Hamis, ndugu Haria Omar Dadi na ndugu Saumu Mohamed Said. Naendelea. Zipo juu ya meza, zimeharibika kura hizi hivi. Naomba tuendelee na utaratibu. Ore mjumbe. Sogiana.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
Naam. Tuhesabu
32, 33, 34, 35, 36.
Nakuja vizuri na maneno chako. Twahesabu tu kina mama, hatukai sana. Kwa hatua ya mwisho tena. Jeshi kubwa hili halichelewi. Haya. Masane, ushaandika majina?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43.
Alafu David na hao watangazaji wa huko.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 40, 41,
Kwa 78. Kura zilizoharibika ni kura
Tano tano.
5. Kwa hiyo kura halali zitakuwa ni 73. Kura yetu ilikuwa inahitaji ichague watu wa 4. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Zainab Salim Kikala na ndugu Hadia Hassan Nassor, hao wamepata kura 46 kila mmoja. Kwa hiyo hiyo itakuwa ndio nafasi ya kwanza ya ndugu Hadia Hassan Nassor na ndugu Zainab Salim Kikala. Kwa hiyo hapo itakuwa hatuna nafasi ya pili kwa sababu hizo zimeshonana, lakini nafasi ya tatu ni ya ndugu Wahida Musa Maulidi kwa kura 43. Nafasi ya nne ni ndugu Ramim Sudi Ali kwa kura 42. Nafasi ya tano ni ndugu Habiba Juma Hamisi kwa kura 41, na nafasi ya sita ni ndugu Maria Juma Kajembe na ndugu Raya Hassan Mbwana kwa kupata kura 36 kila mmoja. CCM oyee! Haturudii kwa sababu haya ni maoni. Kwa hiyo kama matokeo yalivyo, mpimano bafu ndio hivyo, yatakwenda kama yalivyo. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kina mama oye! Kina mama safi! CCM oye! Micheweni oye! UWT wilaya oye! Asanteni sana ndugu katibu wa CCM mkoa Kaskazini Pemba, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Micheweni, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Micheweni, ndugu katibu wa CCM wilaya ya Micheweni, ndugu katibu kwa usalama na amani. Mimi binafsi na kwa niaba ya meza kubwa tunawashukuru sana kwa mashirikiano yenu mlioyatoa na kutuwezesha sisi kusimamia kwa urahisi katika jukumu hili ambalo tumepewa la kusimamia uchaguzi wa nafasi za diwani za UWT. Madiwani oye! Kama tulivyoelezwa kwamba sasa hivi tumemaliza katika mchakato wa kura hizi za maoni, na kuna watu walikuwa wanatetea viti vyao na kuna watu wapya. Kwanza tuwashukuru sana na tuwapongeze kwa kuamua hivi.